Leo namuongelea Lionel Messi, kiumbe mwenye uwezo wa kuamrisha mpira ufanye vile anavyotaka yeye na mpira ukamtii, huku nyasi zikimnyenyekea, mashabiki wakistaajabishwa na maajabu anayoyafanya na wachezaji pinzani wakikosa namna yoyote ya kumdhibiti, huku nyavu zikiwa tayari kumpa ushirikiano wa kutikisika muda wowote akihitaji. Mwaka 2007 kuna bao zuri sana Messi alilifunga katika nusu fainali ya Copa del Rey, na bao hilo likampa jina la Messi Dona kwa sababu lilifananishwa na lile la Diego Maradona kwenye kombe la dunia mwaka 1986 dhidi ya England. Lakini sio jina hilo tu, washabiki wa soka washampa majina mengi sana huyu jamaa. Anatambulika kama La Pulga, msamiati wa Kihispania wenye maana ya kiroboto, na hiyo ilitokana na kimo chake cha ufupi. Wapo wanaomuita GOAT, yani mbuzi wa soka duniani, ingawa upo ushindani wa hoja kuhusu mtaalamu huyu na mwamba mwingine wa kuitwa Cristiano Ronaldo. Walimwengu wanahoji kuwa nani ni mtu mbadi zaidi ya mwenzake. Mwishoni nitaweka maoni yangu kuhusu ushindani wa wawili hawa, lakini kwa sasa unapaswa ufahamu kwamba Lionel Messi sio kiumbe wa sayari hii kwenye ulimwengu wa soka. Kwa mfano tu, mfanyakazi yoyote wa Uhispania anayepata euro 23,000, yani sawa na shilingi milioni 56,960,359.23, hiyo ni kwa mwaka. Atahitaji kufanya kazi kwa miaka 3 na miezi 6 kufikia kiwango cha mshahara wa kila siku ambao anaupata Lionel Messi. Nadhani hapo sasa utakuwa unanielewa kuwa tunamuongelea mtu wa namna gani. Leo tutaongelea habari zake za kuanzia utotoni mpaka ukubwani. Utapata kumfahamu mpaka mbwa wake pamoja na maisha yake kama baba wa familia. Hivi unafahamu kwamba hata ndege haziruhusiwi kuruka juu ya nyumba ya Lionel Messi, jambo ambalo halifanyiki popote pengine duniani. Leo nitakufahamisha. Mimi naitwa Omar Zongo na huu ni Ulimwengu wa Simulizi Zinaishi.
Simulizi Zinaishi Group tumekuja kivingine, ni mwendo wa party after party, tunashangweka na kuweka historia pamoja nawe. Karibu tukupe huduma ya kupiga picha nzuri kwenye sherehe yako. Picha mjongeo zitazalisha documentary kali na itabaki nawe kama kumbukumbu. Master of Celebration ni kutoka kwetu, MC mwenye mbwembwe na madoido yote, yani sherehe haina kupoa. Huduma ya muziki watasha wanaita sound inatoka kwetu. Tupigie simu leo 0788 777 658 au Vodacom namba 0756 40 46 80. Tunaipamba sherehe yako mpaka sherehe inashangaa, inabaki ikiuliza
Sasa itakuwaje?
Simulizi Zinaishi, home of excellence.
Uwezo wake wa uwanjani unamtangaza kwa makelele kuwa yeye ni mbora kwenye soka duniani, lakini kiuhalisia yeye mwenyewe hapendi makelele. Ni mtu fulani mkimya na anayependa utulivu, hasa akiwa nyumbani kwake. Kwa sababu hiyo, inaelezwa hata makazi yake ameyajenga kwenye msitu katika kijiji cha Barcelona ambacho kipo mbali kabisa na eneo la mji ambako kuna purukushani nyingi. Kwa mujibu wa swaiba wake wa zamani Ivan Rakitic, anasema Lionel Messi, ili kudhihirisha kuwa hapendi kelele, alilazimika kununua nyumba zote za majirani zake. Kulingana na AS Kandanda, Messi aliwahi kufungua kesi dhidi ya uwanja wa ndege wa Barcelona El Prat, na hivyo kukawekwa zuio la ndege kukatisha juu ya nyumba ya Lionel Messi, jambo ambalo ni nadra sana kulisikia duniani au huenda lisiwepo kabisa. Juni 24 mwaka 1987 katika jiji la Rosario huko Argentina, mwanamke Celia Maria Cuccittini na mwanaume Jorge Horacio Messi waliendeleza uzazi kwa kupata mtoto wao watatu wa kiume ambaye ndiye huyu Messidona tunayemwongelea leo. Katika tumbo la bi mkubwa Celia Maria Cuccittini amewazaa kina Messi wanne. Kaka mkubwa wa Messi ni Rodrigo, kisha akazaliwa Matias, halafu ndio Lionel Messi, na last born wao ni wa kike mrembo wa kuitwa Maria Sol Messi. Messi ametokea katika familia yenye umoja na mshikamano, lakini pia upendo wa hali ya juu.
Mzee wake alikuwa meneja wa kiwanda cha chuma, wakati mama yake akisaka tonge kwenye karakana ya kutengenezea sumaku huko huko Argentina. Sio wengi wanafahamu ya kwamba Messi ana asili ya Kiitaliano na Uhispania kutoka upande wa baba yake kupitia babu na bibi yake, Eusebio Messi na Rosa Maria Perez. Wakongwe hao walikuwa wahamiaji tu nchini Argentina, lakini asili yao hasa ni nchini Italia na Catalonia. Lionel Messi ana asili ya Kiitaliano kutoka kwa mama yake tu kupitia babu na mama yake Antonio na Celia Oliveira Cuccittini. Familia ya Messi ina mchango mkubwa sana katika kukuza kipaji chake. Jamaa alibahatika kukua katika familia yenye umoja na inayopenda sana mpira wa miguu. Inaelezwa kwamba Lionel Messi alionyesha shauku ya kucheza mpira tangu akiwa na umri mdogo kabisa. Alikuwa akicheza kila wakati na kaka zake Rodrigo na Matias, hata binamu zake Maximiliano na Emmanuel Bianchucci, ambao nao baadaye wakawa wanasoka wakubwa wa kulipwa. Huenda wengi walimuona Messi kama mchezaji mpira, lakini bibi yake Celia Oliveira Cuccittini alimuona Messi kama ni zaidi ya mchezaji mpira. Inaelezwa kuwa mwanamke huyo aliwahi kumtamkia mema Messidona kwa kumwambia kuwa atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana duniani. Na haikuishia tu kusema kwa maneno. Bibi huyo alidiriki kumpeleka mjukuu wake katika kituo maalum cha mafunzo ya soka kiitwacho Grandoli, na akaendelea kumpa moyo kwa kumwambia maneno ya kishujaa na yaliyompa sababu kijana mdogo kuendelea kukaza. Kuna kisa kimoja kinafurahisha sana kumuhusu Messi. Inaelezwa kuwa wakati akiwa mdogo kabisa, siku moja familia yake ilijumuika na kwenda kutazama mechi ya vijana wadogo kabisa wa umri wa kaka zake Messi wakicheza mpira. Katika mechi hiyo Messi hakuwa miongoni mwa wachezaji bali watazamaji tu. Waliokuwa wanacheza ni kaka zake Rodrigo na Matias. Katika mechi hiyo kocha Salvador Aparicio alimuona kijana mdogo tena mfupi, akajikuta anashawishika kumuomba aje acheze na vijana wakubwa. Messi alisita mwanzoni, lakini wazazi wake wakamsihi akakubali na akajiunga japo kwa kusitasita. Inatajwa kuwa mara ya kwanza mpira ulipoelekea kwake aliuacha upite, lakini mara ya pili ulipomfikia akaudhibiti vilivyo mpaka akawashangaza watu waliokuwa wanatazama burudani ile. Ni katika siku hii ndipo Lionel Messi alipoonesha uwezo wake mkubwa wa kupiga chenga na kumwacha kila mtu aliyekuwa akipita njia yake. Unaambiwa aliwapiga chenga hadi kaka zake. Na kuanzia hapo nyota ya Messi ikaonekana kuwa inang'aa vilivyo kwenye mchezo huo, na akajiunga rasmi na timu ya Salvador na akawa na mchango mkubwa sana kwa timu yake hiyo ya kwanza, na ikawa ni tiketi ya timu hiyo kutwaa taji lake la kwanza. Wanyama msituni wakakiri mfalme wa soka amezaliwa, wadudu na samaki baharini wakaimba jina Messi, na sisi vizazi vya karne ya 21 tukajiandaa kuandika habari zake kwa wino wa dhahabu. Lionel Messi ni mtu wa kizazi hiki ambaye tunamshuhudia akiamuru mpira ufanye utakavyo na mpira ukafanya hivyo hivyo. Tuna bahati kubwa sana ya kumshuhudia kiumbe huyu live katika maisha yetu, maana huenda tungekuja simuliwa hapo baadaye tusingeamini miujiza ya huyu mtu awapo uwanjani. Kocha wake wa kwanza kabisa Bwana Aparicio alikiri kuwa anamiliki mtoto mwenye uwezo wa ajabu sana. Kwa hiyo akajitolea kwa hiari yake kumpeleka kwenye akademi kubwa zaidi ili kumwendeleza zaidi, lakini pia kuweka historia ya kutoa kipaji cha kipekee kutoka kwenye akademi yake. Kwa kushirikiana na familia, Messi akajiunga na klabu ya Rosario akiwa na umri wa miaka 6 tu. Na ni katika zama hizi ndipo bahati mbaya kubwa katika maisha ya Messi ikatokea. Yule bibi yake aliyemtabiria kuwa atakuwa mchezaji mkubwa akafariki dunia. Pigo la kuondokewa na bibi yake, mtu aliyekuwa akimpa moyo siku zote, lilimfanya Lionel Messi aweke nia ya kuwa hodari zaidi kama njia ya kumuenzi bibi yake. Bibi yake Lionel Messi alifariki wakati ambao kijana huyo akiwa anajiandaa kusherekea miaka yake 11 ya kuzaliwa. Na ghafla kukajitokeza sintofahamu katika suala zima la ukuaji wa Messi kulinganisha na vijana wenzake. Kimo chake kilikuwa kinatishia amani ya uwezo wake uwanjani.
Sasa kila mtu kuanzia familia yake mpaka wakufunzi wake katika kituo cha Newell wakaanza kupatwa na mashaka kuhusu kudumaa katika swala zima la ukuaji wa Lionel Messi. Yaani Messi alionekana mfupi sana kulinganisha na wenzake wa rika lake. Ni baadaye ndipo ilipokuja kugundulika kuwa Messi ana ugonjwa wa upungufu wa homoni na tatizo hilo ndilo lilokuwa linazuia ukuaji wake. Ilikuwa ni ngumu kwa baba yake kugharamia bili zake za matibabu zinazoendelea. Nyuma ya hapo, bima ya afya ya Jorge Messi ingeweza tu kuchukua miaka miwili ya matibabu ya ukuaji wa homoni ambayo iligharimu karibu $1,000 kwa mwezi. Katika kutaka kuunga mkono, Newell's walikubali kuchangia matibabu ya Messi, lakini baadaye wakaachana na ahadi yao bila sababu zozote za msingi. Mungu wa soka aliingilia kati. Babu zake kutoka upande wa baba yake waliokuwa wakiishi Catalonia walipata njia ya kupata msaada wa matibabu kutoka kwa FC Barcelona. Na jahazi la Messi lililokuwa linazama likapata wokovu kutokea upande huo. Historia ikaandikwa. Kila jaribu huja na njia yake bora kabisa ya kumuinua mtu. Usingeweza kuamini kama tatizo hilo la Messi ndilo lilompa dhamana ya umaarufu wake na nyota yake kuzidi kung'aa kunako mchezo wa soka duniani. Ilikuwa hivi. Katika harakati zao za kupata kilabu cha kumsaidia kutibu ugonjwa wake, babu na baba wa Lionel Messi, Eusebio Messi na Rosa Maria Perez, walipata bahati ya kumshawishi mwanachama mashuhuri wa usimamizi wa FC Barcelona. Akiwa na umri wa miaka 13, FC Barca ilimpa Messi nafasi ya kulipia bili zake za matibabu na klabu hiyo. Hii ilikuja baada ya Eusebio na Rosa kuambia hadithi za mjukuu wao ambaye ana talanta sawa na mwanasoka maarufu wa Argentina, marehemu Diego Maradona. Mwanzoni alikuwa mkurugenzi wa timu ya FC Barca, Carles Rexach, ambaye alisukuma haraka kumsajili. Lakini kwa masikitiko makubwa, bodi ya wakurugenzi ya Barcelona ilikataa kwa sababu wakati huo sheria za mpira wa miguu hazikuruhusu vilabu vya Uropa kusaini wachezaji wa kigeni wenye umri wa Lionel Messi wakati huo. Mnamo tarehe 14 Disemba 2000, Newell's Old Boys walitoa changamoto kwa Barcelona kuelezea msimamo wao kuhusu Messi, la sivyo wamwache. We thubutu, nani mwenye akili timamu angeweza kupoteza bahati ya kumwacha Messi kirahisi? Unaambiwa Carles Rexach alifanya ima faima kuwahi deadline ya usajili, na huku akiwa hana karatasi mkononi alisaini mkataba wa Lionel Messi kwenye leso. Mchezaji bora wa dunia kwa mara 6, rekodi zimeandikwa. Swali la kama anastahili nalijibu kwa kukwambia kuwa huyu jamaa ni mtenda miujiza awapo uwanjani. Matukio yasiyowezekana yeye kwake yanawezekana, na kuwaacha washabiki wa mpira wa miguu wakistaajabishwa na uwezo wa ajabu wa kiumbe huyu. Mabishano ya nani ni kinara wa soka duniani kati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi hayatakuwa na maana kama hutaelewa undani wa kila mmoja na msukumo wake katika kile anachofanya. Tuanze na Cristiano Ronaldo. Huyu jamaa ni fundi sana, na yeyote ambaye anataka kujifunza maana ya juhudi na kujituma, basi amfanye Ronaldo kuwa role model wake, atatoboa. Na kwa sababu hiyo utaweza kugundua kuwa Ronaldo yeye ni mchezaji aliyewekeza muda, maarifa yake na nguvu zake ili kujitengenezea nafasi ya kuwa bora. Na hadithi hiyo ni tofauti kabisa na Messi ambaye yeye ameumbwa awe mchezaji na hana haja ya kujiandaa sana na kuwa yeye, maana tayari alishaumbwa kuja kuamuru mpira ufanye utakavyo. Kwa maana nyingine ni kwamba Messi amezaliwa na kipaji cha uchezaji mpira, wakati Cristiano Ronaldo akiwa ni mchezaji aliyejitengeneza awe mchezaji. Ukiyajua hayo utaweza kuamua sasa ni nani mbora kwenye soka na utaacha kumfananisha kabisa Messi na watu wengine. Usichokifahamu pia ni kwamba Mwargentina Lionel Messi ana historia nzuri sana na ya kuvutia ya kimapenzi na mke wake Antonella Roccuzzo. Ni watu katika kundi la wachache duniani ambao mapenzi yao yalianzia tangu wakiwa wadogo. Inaelezwa kuwa katika miaka 1990 huko Rosario, kijana mdogo Lionel Messi na binti mdogo Antonella Roccuzzo Usingeweza kuwatenganisha kirahisi kwa ukaribu mkubwa waliokuwa nao. Mtu aliyewakutanisha Messi na Antonella ni rafiki yake wa utotoni aitwaye Lucas Scaglia, ambaye ni ndugu wa Antonella Roccuzzo. Yaani huku kwetu tungesema kuwa Messi ametoka na dada wa rafiki yake, lakini kwa Messi haikuwa kwa ubaya, ni upendo tu. Siku ya kwanza ya kukutana kwao, Messi alimuuliza rafiki yake Lucas Scaglia, ni nani huyu? Jamaa akajibu, ni binamu yangu. Messi baadaye akiwa na umri wa miaka 9 akaona isiwe tabu, akaamua kumfungukia binti mrembo kwa kupitia barua. Ukurasa wa mapenzi ukaanzia hapo. Wimbi la majaribu lilikuja kukumba mahusiano ya wawili hawa kipindi kile ambacho Messi aligundulika na tatizo la homoni, na familia yake ikaamua kumhamisha na kwenda mbali mbali kabisa na Antonella Roccuzzo, na umbali huo ukagharimu pakubwa mahusiano ya wawili hawa. Inaelezwa kuwa katika kipindi hiki mwanadada aliangukia kwenye mahusiano na kijana mwingine. Mbaya zaidi ni wakati mwenetu akiwa anahangaikia afya yake huko ughaibuni. Wanawake Mungu anawaona. Miaka 7 baadaye, Lionel Messi akiwa na wazazi wake Uhispania, bado alikuwa na kumbukumbu na mpenzi wake na hakuwa tayari kabisa kumpoteza. Bila shaka wawili hawa waliandikiwa kuwa pamoja, maana Antonella hakuwa na namna yoyote tena nyingine. Messi aliporejea na kutaka warudiane, ikabidi amtose mshikaji wake na kurudi kwa La Pulga, fundi, mimi napenda kumuita Messi Dona. Baada ya miaka 2 ya kurudiana na mpenzi wake, Messi akaweka wazi mahusiano yake kwa umma. Na kwa sababu ya uwezo wake, hata jamaa aliyeporwa mwanamke alitangaza furaha yake ya kunyang'anywa mwanamke na Messi. Alisema kwa sababu ni Messi hana tatizo na ameridhika kabisa. Mwaka 2017 Juni 30, ndoa ya kifahari ya Messi na Antonella ilifana huko Rosario. Ilihudhuriwa na wageni wapatao 250 pamoja na ndugu wa familia zote mbili na jamaa zake wa karibu. Lionel Messi ana watoto watatu. Thiago Messi aliyezaliwa Novemba 2 mwaka 2012, Mateo Messi aliyezaliwa Septemba 15 mwaka 2015 na Ciro Messi aliyezaliwa tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2018. Lionel Messi ni baba mwenye upendo na mume mzuri. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapendelea kuishi maisha bora katika nyumba yake tu na familia yake, labda na mbwa wake. Mwargentina huyo anatumia pesa zake kujenga nyumba kubwa na kununulia magari. Lionel Messi ana magari mengi na maarufu miongoni mwao ni Audi Q7 ambayo inauzwa euro 69, Ferrari 335 Spider Scaglietti ambayo nayo inauzwa euro 32 na Maserati Gran Turismo ambayo inagharimu dola 90,000. Kuhusu baba wa Lionel Messi, anajulikana kama Jorge Horacio Messi. Aliwahi kufanya kazi kama meneja wa kiwanda cha chuma wakati wa utoto wa Lionel Messi. Kama mtu wa kuona mbele, aliacha kazi yake na kuanza kumfundisha mtoto wake wakati Lionel Messi alikuwa na miaka 4 tu. Hii ilitokea katika kilabu cha mpira wa miguu cha huko Grandoli. Jorge Horacio amekuwa na mtoto wake katika hali ngumu na nyembamba. Siku hizi anahudumu kama wakala wake na mpaka leo amefanikiwa pakubwa kusimamia ufalme wa mtoto wake kunako soka duniani. Baba yake Lionel Messi hayupo na mkewe Celia Cuccittini, kwa maana ya kwamba wawili hao walishatengana kitambo tu. Kuhusu mama wa Lionel Messi, mara nyingi anajulikana kama Celia Maria Cuccittini. Wakati mmoja alifanya kazi kama msafirishaji wa muda. Siku hizi anasimamia masuala ya binafsi ya mtoto wake na msingi wa hisani wa Messi. Messi anafurahia uhusiano wa karibu na mama yake, ambapo amejichora tatuu kwenye bega lake la kushoto. Celia Maria mara moja alisababisha ugomvi kwa kugeukia harusi ya mtoto wake akiwa na mavazi meupe. Hii ilimfanya aonekane sawa na mkewe Antonella Roccuzzo. Kulingana na utamaduni wa Argentina, Ni jambo la kuchukiza sana kwa mtu yoyote isipokuwa bibi harusi kuvaa nguo nyeupe wakati wa sherehe ya harusi. Ingawa habari iliyopitishwa kwenye mkusanyiko wa hafla hiyo inaonyesha kuwa mavazi yake yanapaswa kuwa meusi, pamoja na hayo alikaidi mila ya Argentina. Vitendo vya Celia vilifanya familia ya Antonella Roccuzzo hadi leo kutokuwa na uhusiano mzuri. Na sasa tutazame kuhusu mbwa wa Lionel Messi. Mnamo mwaka 2016, Antonella Roccuzzo alinunua Hulk kama zawadi kwa mumewe. Mbwa wa Lionel Messi ni kizazi cha mbwa wa Bordeaux Mastiff anayejulikana kwa saizi yao na nguvu. Ndani ya miaka mitatu Hulk alikuwa mnyama mkubwa na mwenye misuli. Mwishoni mwa mwaka 2002, Messi amezidi kuwa gumzo duniani kote, hasa baada ya kuisaidia timu yake Argentina kutoa kombe la dunia. Hadhi na heshima yake imezidi kuongezeka na kufanya wengi wakiri ya kwamba hana mpinzani katika ulimwengu wa soka daima duniani. Ni mengi sana kumuhusu Lionel Messi. Nimejitahidi kukumegea machache muhimu kumuhusu kiumbe huyo wa ajabu anayeishi katika karne yetu. Usisite kutoa maoni yako na kuongezea mengine mengi kumuhusu Messi ambayo sijayagusia kabisa katika historia hii ndefu. Historia ya fundi wa soka duniani, mbuzi, Mheshimiwa Lionel Messi. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante kwa kunisikiliza.